Kuna siku moja ilikuwa ni siku kama ya 4 ya mkutano wetu. Nilitumwa dukani niende nikanunue mayai haya 4. Sikujua ni ya nini, nikajua ni nabii anaenda kupikiwa ale chakula. Yale mayai niliyoenda kununua 4 nikamletea yule mtumishi wa Mungu. Sasa mi sijui niseme mtumishi wa Mungu au niweke vipi, sasa ni vile ambavyo nyinyi mnaweza mkalichukulia. Lakini nilienda kuchukua yale mayai nikawa nimekuja nayo. Nikampa na akaniambia usipopata mayai 4 usije hapa mpaka upate mayai 4. Tumia pesa utakayotumia, zunguka huko mjini kote upate mayai 4 ya kienyeji uniletee. Mimi pesa yako ya nauli uliozunguka huko kutafuta hayo mayai nitakurudishia. Mimi nikaenda nikatafuta mayai nikawa nimemletea. Nilivyomletea yale mayai usiku wake ikawa ni kwamba tunaitakiwa sasa tuambatane na yule mtumishi wa Mungu kwenda nyumbani kwa mgonjwa mmoja aliyekuwa anatakiwa akaombewe nyumbani kwake. Sasa ule usiku mimi sikuweza kuenda kwa sababu kidogo sikuwa najisikia vizuri. Nikamwambia mwenzangu niliyekuwa nalala naye, nilikuwa nalala na msichana mwenzangu ambaye naye ni mwimbaji. Nikamwambia wewe nenda tu na huyu mtumishi, mimi najisikia vibaya. Halafu muende tu mkafanyie huyo mama maombi. Sasa kumbe kilichokuwa kinaenda kufanyika kule ni maombi yanayochanganyika na uchawi ndani yake. Naweza kusema ni uchawi ndani yake. Kwa mimi binafsi yangu sijui wewe utachukuliaje. Kwa sababu kilichoenda kufanya kazi ya maombi ni yale mayai. Munielewe vizuri watu wa Mungu. Kuna vitu vinaendelea chini ya kapeti vya watumishi wa Mungu wanafanya mambo. Sisi hatujui, tunafikiria kwamba tumeombewa tumepona, kumbe sasa kuna hali zingine za ushirikina zimefanyika huko. Sasa yule msichana alivyoenda kule na yule mtumishi ule usiku, walienda kufanyia kazi yale mayai. Na kwa sababu yeye aliambiwa asiseme, alivyorudi usiku ule kuja kulala, hakuniambia kitu kilichoendelea. Akakaa kimya, anaogopa ataanza kuniambia vipi. Mimi nikamuuliza tu, mmeshamaliza maombi? Akaniambia ndio tumemaliza. Akaingia akalala, kwa sababu tulikuwa ninalala na yeye, tulikuwa tunalala wawili, mimi na huyo binti. Sasa kumbe yale mayai yalienda huko kupasuliwa. Baada ya kupasuliwa, kukachimbuliwa huko nje kwa huyo mama, kukatolewa pete, zikaambatanishwa, zikawekwa kwenye mfuko mmoja, na sadaka aliyotoa yule mama vikawekwa kwenye mfuko mmoja. Sasa yule binti alivyorudi alipewa ule mfuko na yule mtumishi, akamwambia chukua huu mfuko kakae nao, kesho unipatie mfuko wangu. Alivyokuja na ule mfuko akawa ameuweka pale ndani tunapolala, kwa chini tu hivi, karibia na uvungu. Ule mfuko ukawa ule mfuko kwanza umesahaulika pale. Baadaye asubuhi tulivyoamka tukaenda kwenye ibada ya asubuhi, kwa sababu tulikuwa na ibada ya asubuhi nani tunasema urejesho, na jioni tulikuwa tunafanya mkutano wa Injili. Sasa ile asubuhi tukaondoka tukaenda kanisani. Yule mama anayekuja kufanya usafi kwenye vyumba akaja akafanya usafi, akabeba ule mzigo akaenda akatupa kwenye jalala. Halafu sasa zile pesa zikawa nazo zimepotea, zile za sadaka yule mama alitoa. Na kesho yake tulivyoenda ibadani ile asubuhi, yule mama alikuja amepona. Yule mama ambaye yale maombi ya mayai yalienda kufanyika kwake usiku, alikuja amepona. Na alikuwa ni mama analala hapo chini hivi hajiwezi, yani anakaa tu, yani anapinduliwa vile, alikuwa hali yake ni mbaya, kwa sababu mara ya kwanza tuliwahi kumuona kabla hatujaenda kufanya hayo maombi hapo kwake, siku tulivyoingia tu pale Moshi. Sasa akaja watu wakashangaa, makutano yote yakashangaa kule kanisani, kwa sababu ni mama alikuwa anajulikana lile eneo, amepona kabisa, godoro ameacha, anatembea mzima mzima waziwazi. Na kilichoenda kufanyika huko ni hivyo nilivyowatajia. Sasa wenyewe mtajihoji kwamba maombi ya Mungu huwa yanafanyikaga na mayai, yanafanyikaga kwa kufanya vitu kama hivyo nilivyovitaja. Hilo tu ni jambo moja. Sasa baada ya vile vitu kupotea, ndio yule binti nilikuwa nalala naye aliamua kunisimulia. Akaniambia, dada, mimi